Baba.
Pole sana.
Asante baba.
Hata mimi baba yako sasa naona hali yako inaniridhisha. Na dokta kaniita, acha nikaonane naye mara moja.
Baba.
Sawa? Utapona mwanangu, sawa? Haya, usijali. Ngoja nione dokta mara moja.
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi.
Mgonjwa wenu anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi kama daktari inanipasa niwape ruhusa ya kurudi nyumbani.
Sawa.
Ila naomba nikushauri kitu au nikuongezee kitu kaka. Kwa umri wake na tukio alilolifanya, anaweza akaja kufanya tukio kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo ninachokuomba tu ndugu yangu, uwe naye makini.
Sawa dokta. Nashukuru sana dokta.
Asante sana.
Naamini nitakuwa makini sana na mtoto wangu.
Sawa sawa.
Nitamlinda sana.
Ndio.
Haya, nikutakie kazi njema.
Na kwako pia.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Mkamwana wangu, kwa nini umechukua maamuzi mabaya kiasi hiki? Unajaribu kuidhulumu nafsi yako kweli? Alafu mwache Hafidhi na nani jamani?
Wewe mwanamke, umefuata nini tena hapa?
Kivyere, poleni sana. Yaani nilipopata hizi taarifa kwa kweli nilihuzunika mno na moyo wangu haukunipa, nikasema lazima nije hospitali. Poleni sana.
Nasema hivi, nisikilize vizuri mwanamke. Naomba utoke. Naomba utoke nje. Na hesabu mpaka natoka wewe. Ana mamako changanyeni miguu, tokeni nje.
Jamani, unamwona baba yako? Yaani kuja kumwona mgonjwa imekuwa tatizo.
Baba, tafadhali usiwe hivyo. Naomba uridhie Hafizi awe mume wangu. Na kama hutoridhia awamu hii, sitokupata nafasi ya kunipa hata kijiko cha uji. Nitajitoa uhai wangu na nitoweke katika hii dunia.
Mwanangu. Sawa mwanangu, kwa ajili yako nimeruhusu. Bwana mkubwa, nimeruhusu muoe mwanangu. Sawa.
Asante baba. Nashukuru.
Sawa.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Haya. Nyanyukeni, tumepewa ruhusa. Twendeni nyumbani.
Hafidh, njoo mshike mwenzi.
Mwache tu, mwache. Ana nguvu.
Akianguka.
Ana nguvu huyo. Atatembea mwenyewe, mwache.
Hapana, acha mshike akianguka.
Sawa, mshike basi. Twendeni. Tulia wewe. Nisikize mwanamke. Usione kwamba kule mimi nimekubali. Nimekubali tu kwa sababu sitaki kumkwaza mwanangu, sitaki kumtia mwanangu stress.
Najua fika ulikubali kinafiki. Sasa mdanganye binti yako. Lakini si mimi.
Na silisha kukataza kwamba hapa usifike. Umefuata nini hapa?
Mimi hapa nimemfuata mkwe wangu.
Eti mkwe wangu. Mkwe wako? Yaani mwanangu unamuita mkwe wako? Wewe una kichaa? Sasa Yesu umekuja kwa vita. Si unaiweza vita? Sasa mimi mwenyewe vita naiweza na vita pia naitaka vile vile. Nipe mkono. Nimeingia rasmi kwenye vita sasa.
Sikiliza wewe debe tupu. Wewe vita ndio unaianza sasa. Mimi nimeanza tangu kitambo. Karibu kwenye ulimwengu wa vita.
Tuone.
Tuone, tuone.
Tuone.
Sawa, tuone.
Ndugu yangu Mzee Zero, naona leo umekuja hauko sawa. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Kaka, katika siku ambazo nimepata kuchukia tangu siku nimezaliwa sijapata kuona kama siku ya leo.
Hebu nifafanulie. Umechukia kwa sababu gani?
Unakumbuka kaka, nilishakuambia kwamba kuna mtoto niliwahi kumkataa? Unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Hewa. Hilo la kwanza. La pili, unakumbuka juzi katikati hapa tulipokea posa ya Hafidhi?
Tena posa ilikuwa ni ya baridi kabisa hii.
Sasa bwana, ile posa tulioipokea, kumbe yule Hafidhi ndio yule mtoto nilomkataa mimi. Sasa huoni kwamba mimi nimechanganyikiwa? Sasa mimi ndugu yangu nikuulize swali. Hivi inawezekana vipi mtoto wako amue ndugu yake? Inawezekana?
Hakuna hiyo. Na ni haramu.
Na kibaya zaidi sasa, amekuja na mama yake. Lakini inavyoonekana mama yake amekuja kwa ajili ya vita.
Alafu wewe ukachukua uamuzi gani?
Mama yake amekuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Nilivyoona vile mimi nikasitisha ndoa hapo hapo. Nikasema ndoa mimi sitaki. Wakati mimi nasema ndoa hakuna, yule mtoto wangu kanywa sumu.
Ina maana kanywa sumu kwa sababu ya mapenzi?
Huu ni ujinga, huu ni ujinga. Ndio maana ndugu yangu nakwambia mimi leo nimechanganyikiwa, mimi leo nimechanganyikiwa, mimi leo nimechanganyikiwa. Ah. Sijui nifanyeje sasa, hata sielewi ya. Na kibaya zaidi kule hospitalini kaniambia nisipokubali aolewe na Hafidhi basi atajiua. Sasa huoni kama hapo kazidi kunichanganya?
Ngoma ya watoto haikeshi.
Unamaanisha nini?
Huyo mwanamke sikaja kwa kulipiza kisasi.
Haswa kaja kulipiza kisasi.
Itakuwa kajipanga.
Inaonekana kajipanga kwa sababu nilivyomuona namna alivyokuwa anawaka, ananiangalia na nitizama na mijicho yake ile, maana yake kwamba yule kadhamiria.
Sasa na sisi tujipange.
Sasa tujipanga vipi?
Hapo hapo. Kujipanga kwetu sisi inabidi umpandikize mtoto wako chuki ili amchukie Hafidhi. Akishamchukia tu mchezo wote umekwisha, habari yote kwisha.
Huo mpango wako utanichelewesha. Huo mpango wako wewe ni kama njia ya kwenda Kigoma, ni ndefu sana. Hebu niache bwana, mimi na mpango wangu haraka haraka bwana.
Sasa nitakuchelewesha vipi ndugu yangu?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Ah, nipe langu. Nipe langu wewe. Nitakuja siansi wewe. Ah, naomba langu.
Sikiliza basi, ngoja kwanza. Tutakuja kuvunjana heshima, utakuja kumdhalilisha bure hapa mbele za watu.
Heshima, heshima si ungeoa wewe. Heshima si ungeoa. Ah, naomba langu.
Mimi mtu na hadhi yangu, subiria basi kwanza.
Nakwambia hadhi, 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 hadhi ungefanya huko sio kwangu. Mimi nimekuja kutafuta hela, sijui unanielewa, nipe langu.
Fresh basi, tulia basi kwanza.
Nipe.
Sasa ndio niachie basi tuongee tufanye mambo ya hela.
Ah, nipe langu.
Sasa unapokuita mimi hata hela.
Wewe tena na hapo usinitibue mimi wewe, unanipotezea muda mpaka kusimama hapa. Unanitafutia wewe. Nipe langu.
Sikia.
Nipe langu.
Si ndio hivyo unisikilize?
Ah, nipe langu basi.
Kwa sababu naona umeng'ang'ania 20,000 20,000. Kwa utamu gani kwanza ulikuwa mtu mwenyewe 20,000 bana?
Nakwambiaje mimi sielewi. Hem, nipe langu wewe kaka. Tena samani, unijui sikujui, sijui unanielewa, nipe langu.
Kwani na mimi naja kujuana na wewe bana mimi.
Ah, nipe langu babu. Mimi sielewi, nipe langu.
Ndio hivyo basi. Asikiliza, nakupa hela yako fresh tumalize, isiwe kesi bana.
Ah.
Utakuja kutia aibu bure.
Kumbe hela unazo nyingi hivyo afu unajifanya kwa.
Ah, acha tamaa basi kwanza.
Angalia.
Na fresh shida.
Niongezee basi hata 5,000.
Nikuongezee 5,000 wa nini wewe unataka 20,000? Si unataka 20,000?
Ah, nenda.
Acha tamaa bana.
Ah, nenda babu.
Fresh anzaishia fresh bana.
We vipi wewe? 20,000 unalialia. Kumbe hela unazo kibao. Mimi mjini nimekuja kutafuta hela wewe. Sijui unanielewa? Nitafanya lolote kwa ajili ya hela. Mshenzi nini?
Dada, karibu.
Naona ndugu yangu ajisomea hapo.
Ndiyo, lakini hata hivyo siku ya leo nakuona una furaha sana. Tena umependeza mno kuliko siku zote.
Asante sana. Unajua kwa nini na furaha?
Sijui, ila nahitaji kujua.
Hata hivyo nafsi yangu inanishawishi sana nijue ni kwa nini umekuwa na furaha.
Nina furaha kwa sababu baba ameridhia mimi na Hafizi tuwe mke na mume.
Ah, baba ameridhia?
Kweli?
Hongera sana dada yangu. Kwa sababu baba ameridhia, natumai utakuwa na furaha siku zote. Hata mimi pia nitafurahi kukuona una furaha muda wote, na sio kama mwanzo unakuwa ni mtu mwenye mawazo, unalia tu, kwa sababu kinachokufanya uwe na furaha umekipata sasa.
Ndio.
Ila dada, kuna kitu moja nataka nikwambie.
Niambie.
Hata kama ulikuwa hauko sawa, lakini sijapenda kitendo ulichokifanya. Hivyo naomba usirudie tena.
Samahani ndugu yangu. Sitarudia tena. Mimi mwenyewe nilikuwa najikuta tu nimefanya. Ni shetani tu kanipitia. Ila huwezi kunielewa kwa sababu wewe hujaingia kwenye mahusiano bado. Siku ukiingia kwenye mahusiano utakuja kunielewa. Ila nakuahidi sitarudia tena.
Sawa dada yangu, nahitaji uniahidi ili niwe na uhakika zaidi.
Nakuahidi sitarudia tena kipenzi changu.
Sawa, nakupenda sana dada yangu.
Nakupenda pia.
Shoga yangu, hivi ulishawahi kupenda? Au kuna mtu unampenda? Au mapenzi kwako unachukulia kama ni chombo cha biashara?
Mimi sijawahi kupenda. Ila kuna mwanaume mmoja tu nishawahi kukutana naye, hapo hapo nikampenda. Na mpaka leo sijawahi kumuona tena kwa maisha yangu.
Shoga yangu, hivi ni nani huyo? Hivi ilikuwaje kuwaje huyo mtu akapata bahati ya kupendwa na wewe? Hebu nipe story kidogo, ilikuwaje kuwaje yani?
Ni story ndefu sana. Yaani mimi kabla kuja huko, mimi nilikuwa naishi na mama yangu. Mama yangu alipofariki, dada yangu ambaye tunashare baba aliniita nije niishi naye. Nilipofika tu stendi, akawa apokee simu zangu, ajibu testi zangu. Nikawa sina sehemu pa kwenda. Usiku ulipofika nikawa natembea barabarani, vibaka wakanikamata, wakanibaka na kunipora vitu vyangu. Ilipofika asubuhi, nikawa naomba simu kwa watu nimpigie dada yangu. Ila cha kushangaza alikuwa akipokea tu simu. Nikimwambia dada mimi ni Linda, anakata. Na kila nikiomba msaada wa kurudi nyumbani kwetu, walikuwa hawawezi kunipa msaada mpaka nifanye nao mapenzi. Kwa hiyo ilipofika jioni ndo nikakutana na huyo kijana.
Wewe dada. Wewe dada. Vipi? Mbona umelala hapa? Kuna tatizo?
Hamna, hakuna tatizo.
Sasa kama una tatizo, si bora ungeenda kulala ndani?
Sina sehemu pa kulala.
Huna sehemu pa kulala?
Ndio.
Wewe unatoka wapi?
Natokea Mbeya.
Mbeya.
Ndio.
Na hapo umefikaje?
Nimekuja huku lakini dadangu amenitelekeza.
Na kwa hiyo sasa changamoto yako hapa ni nini?
Mimi kakangu nikipata tu hela kwenda Mbeya nitashukuru sana.
Ni bei gani?
Kama 150,000.
Sawa.
Sikuondoka.
Na hicho kiasi alichonipa ndo mpaka leo nimeanzisha maisha yangu na biashara ninayoifanya. Ila natamani sana nikutane naye. Na hata nikikutana naye leo, hata akiniambia ananioa, sitoweza kukataa. Sitokuwa na kipingamizi chochote.
Du, shoga yangu, pole sana kwa yalokukuta.
Ndo hivyo.
Ni mabala, ni mabala, ngo misongele mwana bala, poleni sana waganga. Ah, karibu, eleza shida zako.
Mganga bwana, mimi nimekuja, kuna kijana mmoja nataka kumfanye kuwa zezeta.
Sawa, nimekuelewa kijana, ila ninachokihitaji naomba majina matatu, la kwake na la baba yake na la mama yake.
Mganga, majina matatu ya nini? Nimekuambia mtengeneze Hafizi kuwa zezeta, majina matatu ya nini? Anaitwa Hafizi, si inatosha tu.
Tiba yangu mimi ndivyo inavyofanyika, majina matatu.
Da. Mganga bwana, da. Hii sasa ishakuwa tabu hii.
Sasa hizi mganga.
Salama sana. Dada, samahani sana, nipo na mteja hapa, naomba kidogo utoke nje.
Samahani mganga kwa kukuingilia kwenye kazi yako. Ila tatizo alilokuwa nalo huyu bwana na la kwangu liko hivyo hivyo. Tofauti yetu ni moja tu. Aliyemkusudia hajui majina yake yote matatu. Ila wa kwangu mimi namfahamu majina yake yote matatu. Anaitwa Fatma Hassani Msiziro.
Ah.
Kama wewe majina matatu unayo, njoo ukae hapa. Kijana, toka nje katafutie majina matatu uje nikufanyie kazi yako.
Asante mganga.
Ah. Mambo gani bwana haya bwana? Ah, mimi nilijua tu kwamba hapa ni hamna kitu hapa. Cho. Twende. Twende huko. Cho, cho. Cho.
Jamani.
Sikize mwanamke. Wewe ulijuaje kama mimi niko huku?
Mimi nina maspai chungu nzima. Security ulipo tupo. Yajayo yanafurahisha. Upo mzee baba? Habari zako zote ninazo.
Ah. Sasa nimeamini kweli hii ni vita, na kweli nimeamini kwamba wewe umedhamiria vita. Sasa nisikize mwanamke, nikwambie vizuri. Hii habari ya kwa mganga tuachane nayo, huku tutakuja kuuana. Mimi ninachokitaka, wewe si unaweza vita? Si unaweza vita? Tupambane sisi kwa sisi wenyewe.
Huyu ndo Sauna unayemjua. Si dodi wala si churuziki.
Mwanamke nisikilize.
Mapana 60 kama unavyoniona.
Nisikilize vizuri. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hujanishinda. Mimi hii vita bado mbichi na hutaweza mitego yangu, mitego yangu wewe huwezi kuiweza hata siku moja katu.
Wewe si umeshindwa kutaja jina la baba wa mtoto?
Ah, nimeshindwa vipi? Wewe umeniwahi tu. Wewe sema umeniwahi, sikushindwa.
Unaogopa kwamba mimi mtoto wako nita
Ah, sasa nisikize nikwambie. Wewe si unataka vita? Si unataka vita? Si unataka vita? Tupambane mimi na wewe mkono kwa mkono. Mimi naamini wewe hunishindi.
vita ya majini iishie majini. Nchi kavu imefuata nini? Alafu unajifanya unatangaza amani tu, tusije kwa mganga, tusije kwa mganga. Unaomba amani wakati mgongoni umeshika panga.
Ah, wewe unakataa kwamba tusipambane mimi na wewe wenyewe kwa wenyewe kwa sababu unajua nitakushinda tu.
Sisi wote na wavuvi wa pweza tukutane mwambani.
Sawa, tukutane mwambani lakini sio hapa.
Ulipo tupo, yajayo yanafurahisha.
Ah, na mimi nilipo we hupo. We vipi? Nenda zako huko.
Mimi kwa mganga sijataka kuja.
Nenda huko bwana.
Sikukuita, umejileta mwenyewe gozigozi. Umejichanganya, umeuvamia mtumbu wa vibwengo.
Kwa hiki kitendo alichokifanya cha kutaka kujua kwa sababu yangu, yaani ndio kimefanya nimpende sana zaidi.
Hafizi, huyu mwanamke ana upendo kwako, kwa sababu dunia sasa kumpata mtu ambaye yupo tayari kufa kwa ajili yako ni nadra sana, na nadhani hata mama yako pia kukusindikiza sana kuwa kwamba muoe, mimi nahisi ilikuwa hajakosea, kwa sababu ameona kuwa siku atakapotoweka duniani basi yeye ndo awe mbadala yake, kwamba akuache duniani ikiwa na mtu ambaye ana upendo kama wa kwake. Hafizi ndugu yangu, mimi nakushauri acha ujinga. Yule mwanamke ni sahihi kwako, oa.
Sidhani kama ni hivyo.
Kumbe vipi sasa? Mimi nakwambia kweli. Mimi naamini hicho ndo kitu sahihi kwa mama yako. Afu hata hivyo pia, kwa sababu wewe umemchukua mkubwa, basi unaonaje mimi nikamchukua mdogo wake Fatuma, na yeye ndo akawa kama machango kadogodogo? Unaonaje ndugu yangu?
Ah, Hussein bwana. Si mwanafunzi yule.
Wewe ukimuona mdogo mwenzako anamuona mkubwa. Mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzako. Hebu tulia kwanza. Tulia tuli. Nifanye mambo yangu. Kale katoto na uhakika. Kwa sababu kwanza nilichokiona ile familia yao ina mambo ya kihindi hindi ile. Ukiuzi kidogo tu wamekufa.
Hem, sikia. Sikia. Hem, acha hizo habari zako hizo. Na nikija nikigundua kwamba unamfuatilia yule mtoto, tutakuja tutagombana.
Sasa mwanangu ndo unatoa povu kabisa hivyo.
Ah, ndo nakwambia kabisa.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nakutania tu. Mimi na watoto wadogo wapi na wapi? Nisikae nikeshi na majishangazi yangu, nikeshe kile kitoto.
Ukimuona kobe kainama ujue kuna jambo. Hivi ni kitu gani kilichokusibu leo ndugu yangu?
Ndugu yangu, katika siku ambazo moyo wangu umepata kuumia, kudhoofika, basi ni leo. Si nilikwambia nina mpango wangu, niache nina mpango wangu, baada ya kunipa ule mpango wako nikaukataa. Sasa mimi nilienda kwa mganga. Sasa kabla sijamaliza kuongea na mganga, yule mwanamke kisoi katokea pale pale. Ndugu yangu, yule mwanamke ni FBI, yule mwanamke ni mpelelezi. Sasa unanicheka nini? Wewe unanicheka? Unanicheka sio?
Hamna.
Unanicheka?
Sio kuna kucheka.
Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto wewe? Ulishawahi kuzaa wewe? Ulishawahi kuzaa? Unajua uchungu wa mtoto?
Ah.
Sasa kama mimi naongea afu unanicheka maana yake nini?
Usikasirike kwanza. Kwanza usikasirike. Ah, nimefurahi. Tumetokekana kuiba kufurahi. Yaani wewe hivyo ulivyo jibaba, yaani washindwa na yule mwanamke. Imewezekanaje yule mwanamke wewe kukushinda akakufumania kwa mganga?
Ndugu yangu, baada ya kuona kule nimefeli, nataka ule mpango wako tuufuate sasa.
Nipe siku hizi siku tatu.
Siku tatu za nini ndugu yangu? Mimi nachelewa kaka, nachelewa ndugu yangu. Siku tatu za nini? Fanya hata leo leo kama inawezekana au kesho.
Basi nipe siku mbili.
Hapo kidogo hata sura yangu sasa inaanza kusmile.
Wewe furahi baba, furahi. Hapa umefika.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, huku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma tamanio yangu